Mahali pema. Wakulima wa miwa kutoka kampuni ya sukari ya Nzoia katika kaunti ya Bungoma wameitaka serikali kuweka mikakati itakayosaidia kukomesha uagizaji wa sukari kutoka mataifa ya kigeni, hali inayochangia kudorora kwa kilimo cha miwa humu nchini. Na wakizungumza katika kampuni ya Nzoia kwenye hafla ya kutoa maoni kuhusu rasimu ya mapendekezo ya sheria zitakazoongoza sekta ya sukari nchini, wakulima hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Christopher Sifuna wamesema kuwa serikali inafaa kutathmini kiwango cha sukari inayozalishwa humu nchini pamoja na kiwango kinachotumika na Wakenya kabla ya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Pia vilevile wamelalamikia bei duni ya zao hilo na kuitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Kilimo kuwahusisha kamilifu kwenye maamuzi.
Sasa wangezingatia, waangalie tunatoa sukari kiwango gani, ili wakiimport wanaimport only a shortfall.
Ile pesa yenye sisi tunapata ni kidogo sana kulingana na ile pesa yenye inatoka kwa miwa yetu. Imagine wakulima kwa tani moja ya miwa wao wanalipwa 5,000 na mila anabaki na kama 11,000. Alafu wanakufuata kwa hiyo 5,000 tena wachukue transport, wachukue input na interest juu yake.
Sukari ikikosekana wahusishe pia wakulima, tujue ya kwamba sukari imekosekana Nzoia, na sisi wakulima miwa yetu pengine bado changa, tufanye nini?
Na tukishakusanya maoni ya watu ya Nzoia siku ya leo, tutarudi kujumuisha maoni yao, kisha baadaye tupeleke mapendekezo kwa waziri ambaye waziri wa kilimo, na atawasiliana na National Assembly kuhakikisha kwamba inakuwa gazetted.